Yeah.
Mhm.
Nilikuwa na okay, nimekuwa nikiongea ongea na ex wangu for around one week
Mm.
na mi sikujua kama nitapatikana na sikuwa na nia mbaya,
Mm.
sababu huyu ex wangu, okay, niliona FB that ameandika ameseparate na bibi yake,
Mhm.
ambapo amekuwa married na bibi yake for 3 years. So mimi nilikuwa tu namtext juu bado hiyo namba yake yenye alikuwa anatumia zamani 2016 bado alikuwa anaitumia mpaka wa leo.
Mm. Mm.
So mi nikamtumia message, nilikuwa na mconsole, namwambia usijali, maisha inakuanga hivyo, utapata mtu mwingine, all that.
Mm. Beti, una console ex ya nini? Eh? Endelea. Eh.
Okay, si
Eh.
okay, Gidi,
Eh.
okay, si ati nilikuwa na mconsole ati apate that feeling ati tunaweza rudiana na yeye ama apate assurance that I have a soft spot kwake.
Mm.
Mi sina chochote na I don't have feelings for him. Ni vile tu sasa niliona tu hata nimwambie pole.
Mm.
Yeah, but sasa within that conversation yeye akaanza kuleta that conversation ya uoni tunaweza make again hivyo.
Mhm. Unaona? Unaona? Wewe ndio uliasha moto. Wewe ndio uliasha moto. Wewe unasema una feelings na wewe.
Okay.
Eh, alafu akasema nini?
Yeah, mi nikamwambia hatuwezi make sababu mtu mwenye niko naye na my husband ananipenda sana, ananilinda na sina sababu yoyote ya kumwacha nikuje kwako, kwa sababu zile vitu zilifanya tuachane bado hazijaisha na bado haujabadilika.
Mm.
Ukiona umeachana na mwenye uko naye, kwa hivyo bado hatuwezi make.
Mm.
You are the same same person and I am the same same person.
Haya, sasa bwanako akaona hizo messages zote.
Hakuona zote, bahati nilidelete nikabakisha message moja. Hiyo ndio iliniangusha ikaniharibia kila kitu,
Hiyo ndio ilichoma bet.
ilichoma kila kitu of which
Hiyo message moja ilikuwa nasema nini hiyo ambayo ilikuwa imebaki?
mi nilikuwa nimeandika hiyo message, nimemwandikia, "Please, this is the last text, babe, my husband is coming from work."
Eh. Ai, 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 ai.
Wow.
Ukaandika babe.
Yeah. Sasa hiyo babe ndio iliharibu kila kitu.
Wow.
Sasa wewe una alafu sasa husband akafanya nini?
Mi bwanangu venye alikuja
Mm.
aliona hiyo text akaniambia, akaniuliza, "Kwani huyu ni nani mna chat na yeye?" Oh, akajua namba ya ex wangu.
Mm.
Mi nikamdanganya ni mtu fulani alikuwa ananikatia na nilikuwa tu na text tu hivyo, mi sikuwa naniambia. Akaniambia, "This is your ex's number."
Mm.
Ikakuja jina ya
Mhm. Beti amepiga story mpaka network imepotea.
Mm.
Wololo.
My ex amekata.
Ama ex ndiye ameingia tena kwa line. Beti, huko kwa line? Line yake imepotea. So sijui tumpatie muda.
Do, network, eh?
Amepotea, ni network eh?
Yes.
Kuna shida ya network, lakini tayari tushasikia story yake.
Do.
Eh, naweza kata alafu nimpigie tena, si ndio?
Kweli. Mm.
Eh, wacha nikate alafu nimpigie tena wakati tutakuwa napigia husband
Please enter the number you wish.
John.
wake ili waweze kupatana, lakini tayari amekiri makosa ambayo alifanya. Alianza mazungumzo na ex wake, eti kwa sababu aliona ameandika FB "I have left my wife" ama tumeachana.
Mm. Tumeachana.